William, kuna viongozi wamekuja Rift Valley, wamesema wamekuja sahi kutuambia ati sasa tuchunge serikali, ati sasa 2027 tusibetray serikali yetu. Sasa mimi nilikuwa najiuliza William, najiuliza kwamba tunasema serikali ni yetu, shamba yetu Ang'ata Barikoi iliibwa ikatengenezwa factory, alafu ile shamba iliibwa, hakuna mtu tunaenda kushtaki mwenye aliiba hiyo shamba, juu wenye walichukua hiyo shamba ni nyinyi. Sasa sisi sauti yetu tutastaki wale watu waliiba mashamba yetu, wale watu wanatunyang'anya mashamba, tutastaki kwa nani? Sisi William, wacha nikwambie, sisi hapa Rift Valley, sisi tumekuwa mayatima, hakuna mtu wa kuongoza. Ukiona tunaenda kwa Wamunyoro kutafuta usaidizi, we have no other options William. Sisi tumefika mwisho hadi tukitaka kustaki wenye wanatuibia mashamba, kumbe ni nyinyi ndio mnatuibia mashamba. Tutawashtaki kwa nani? So sisi hata tunaomba Wamunyoro achukue kura, akuwe president, akuje awanyang'anye hiyo mashamba mlituibia watupe. Because ukiguza Mkalenjin, ukiguza shamba ya Kalenjin ni kama umeguza roho. Alafu badala watu au viongozi wanakuja, they have guts kukuja kutuambia ati sisi ongerib serikali. Serikali ya nani? Tuchunge serikali ya nani? Watu wenye walifukuzwa kutoka kwa msitu wa Mau ndio hao wanakufa. Tunazika kila siku. Wanakufa na depression, William. Alafu kuna mtu anakuja kutuambia ongerib serikali. Tunachunga serikali gani? William, airstrip ya Kerenga imesimama. Airstrip ile ya Narok imesimama. Hakuna maendeleo tunaona. Tulisema tunataka referral hapa, hakuna. Alafu kuna mtu anakuja ati kina Davis Chirchir wanakuja wanasema ongerib serikali, tuchunge serikali. Serikali ya nani? So wacha nikwambie, ere tupigie Wamunyoro kura, akuje awanyang'anye ile mashamba mliuza, atupee mashamba yetu. Tusaidike, tunaweza saidika hata kwa mtu mwingine mwenye si wewe. Unajua sisi tulikupigia kura tukidhani sasa tutasaidika. Hii miaka 5 imeisha, hakuna kitu tumeona. Akibore kityo aibu mosoru. Tutangojea mpaka lini ulete? Lini, nini? William, ulisema nitalete, amwezi kujia. Sasa wewe umekujia mashamba yetu. Sasa ni nini tena tunangojea? Kama umekujia mashamba yetu, ni nini tena tunangojea? What are we waiting for tena? Watu wetu wanauliwa wakinyang'anywa mashamba. Na mnataka tunyamaze. Alafu sisi mnatuambia sisi watu wa Rift Valley tuwapigie kura. Huko mnapeleka mabilioni, mlipeleka mabilioni huko Ol Kalou. Bilioni ngapi mmeleta hapa Rift Valley? Hapa kwetu. William, tunakusindikiza sisi watu wa Rift Valley, tunakusindikiza wewe uende nyumbani 2027. Hata ile tukue na Mkikuyu. Ili Mkikuyu atuongoze, at least tupate justice. Juu saa hii hatuwezi pata justice juu wenye tunashtaki mashamba yetu ziliibiwa ni wao ndio wameiba hiyo mashamba. Hakuna mtu wa kwenda kustaki kuambia mashamba yetu imeibiwa. Yaani unatunyanyasa kama jamii. Unataka tukue maskini. Alafu unaenda kutengeneza mali ingine. Ati ngosamisi muriango bogo nebo. Muriat gani? Yaani wewe umeenda unachimba mashimo huko huko. Hata heri uitwe Omondi William. Ama uitwe Abdikadir William huko. Juu sisi hata sisi tumekataa. Tumenawa mkono. Tulikupigia kura, umetu sideline, tumesema one term. William, nimesikia unakuja Narok tarehe 8. William, please kuja na pesa ya watu ya Mau na ukuje na goodies. Hata sisi tunataka goodies. Tunataka hiyo pesa ya kuingia kwa kiwanja. Tunataka pesa ya, tunataka gas. Tunataka gas, tunataka blanketi, tunataka mattress. William, hata boat, tutuletee boat.
Sisi pia tunataka boat. Na yes, unajua hata sisi tunataka empowerment. So William, wewe ukipanga safari tafuta like ulipeana Ol Kalou 13 billion, tafuta like 20 billion ndio ukipea watu wengine, watu wa Mau pesa, hiyo ingine itabaki ya chai yetu. So William, karibu sana Narok na utuletee goodies. Sisi hata sisi tunataka goodies. We want to feel like Ol Kalou. Unajua anasemanga mahali ndovu amekanyanga maji yani mahali ndovu amekanyanga ataacha kitu kama karai na maji itanini sijui sana lakini so William, karibu sana Narok na utuletee goodies hata sisi. Karibu sana sir. Good morning Kenyans. Leo wacha niongelee jamii yetu ya Kalenjin. Jamii ya Kalenjin, viongozi wa Kalenjin, wale mnapenda uongozi, wale mko mbele. Kuna viongozi wenye wako hapa chini which who wameprove wao ni viongozi wa future, rising stars. Nyinyi kama jamii ya Kalenjin, ukiona potential in me or somebody else, ukiona kama mimi ni kiongozi wa huko mbele, nishike mkono. Ukiona kama mimi I am potential leader in future, mentor me. Sijui kila kitu. Ukiona kama mimi naweza kuongoza mahali fulani siku fulani, nishike mkono. Sijakamilika, nishike mkono kwa sababu mimi si 100%. Nyinyi kama viongozi, wana wazee wa jamii ya Kipsigis na Kalenjin at large, tunataka mawaidha yenyu, tunataka mentor us. You will not remain there forever. Nyinyi mkienda, sisi tunachukua. So nyinyi kama jamii ya Wakalenjin, nawasihi msituache njiani tuchekelewe na watu. Itakuwa aibu sana mimi kama kiongozi mwenye a rising star kwa hii jamii yetu ya Kalenjin nachekelewa huko mtaani because mimi nimetetea watu kutoka jamii yetu, nimetetea watu kutoka jamii ya Ang'ata, jamii yetu huko Ang'ata, nimetetea watu kutoka jamii. Nyinyi watu shikeni wengine mkono, kwa sababu msiposhika wengine mkono, hao watu, we will not produce our future leaders mkitukanyangia chini kama sisi viongozi, uprising leaders. So nyinyi kama jamii, nyinyi kama viongozi, nyinyi kama wazee, tushikeni mkono. Hatujui kitu, tunajua tu our rights. We want to stand on our rights, na tunataka kuuliza. Tukiuliza maendeleo kwetu, hatujadharau mtu, tumeuliza haki yetu. Tukiuliza mtu kwa nini wanatu sideline, hatujadharau mtu. We need future, we need treatment kama Wakenya wengine. Tunauliza haki kama jamii, hatujasema, hatujatusi mtu, tumeuliza tu haki yetu. So nyinyi kama jamii ya Wakalenjin, hata kama wewe si Wakalenjin, kama wewe ni mtu mwingine, msituone, msitupigie tu mkono, don't clap for us. We need your support. We need your moral support. Mtuambie wewe ni kiongozi, fanya hii na hii na hii na hii, otherwise tutapotea njiani. Without uongozi, mwongozo wenu, sisi si kitu. So sisi kama uprising leaders of tomorrow, we need your guidance because sisi hatujakamilika.